KaaKijanja inatoka kwa moja kati ya wasanii ambao waliperform pale Nangwanda Sijaona Mtwara. He is Barnaba ambaye tumeona hivi karibuni ameingia kwenye ndoa. So leo KaaKijanja yake Barnaba anaongea kabla ya kuingia kwenye ndoa unatakiwa uzingatie nini? Yani kabla ya kuingia kwenye ndoa unaangalia kitu gani? So KaaKijanja, madini kibao yanatoka kwa mwanandoa mpya Barnaba, live right here.
Ukiniuliza kuhusu kuwashauri vijana wanaoingia kwenye ndoa, nini nitawashauri? Hakuna kitu kizuri kwenye ndoa kama masikilizano na heshima. Ndoa sio jambo la kutisha. Ndoa ni jambo ambalo linahitaji utayari, kukubaliana na changamoto za maisha, lakini hasa hasa utayari, kwa sababu vijana wengi tunakuwa kwa lugha nyepesi tunaonekana kama hatujamaliza starehe za dunia na hatujafanya maamuzi ya usahihi. Lakini pia sio jambo la kurupuka. Ni vyema kupata mwenzako ambaye mnajuana ndio mkaridhiana, sababu kufunga ndoa mnakutanisha familia. Mnapokutanisha familia maanake majukumu yanaongezeka. Kama ulikuwa na majukumu ya familia yako, babako na mamako, inabidi wachukue na wakwe zako, wadogo zake, babishi zako. Kwa hiyo unapoongeza familia na kuhalalisha vitu kama ndoa, kunahitaji maamuzi yaliyo sahihi, lakini utayari, lakini pia ni jambo la baraka, na ndoa ina raha yake, hasa tu pale unapopata mwenzako ambaye mtasikilizana na mtakubaliana kwenye kila hali.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.